OpoaTV, sauti ya wote.
Kwa jina naitwa Mwalimu Cecilia John, nafundisha shule ya msingi Kahama B, ni mwalimu wa darasa la kwanza. Ndugu wazazi wenzangu, mimi changamoto ninayoiona kwa wazazi, ninachowaomba wazazi, mtoto anapotoka nyumbani jaribu kuangalia madaftari yake, kazi zake, kwa sababu mzazi ni mwalimu na mimi ni mwalimu. Tunaomba ushirikiano kwa watoto ili elimu isonge mbele. Kama kuna changamoto ya mtoto umeona katika kazi zake, basi unatakiwa umuone mwalimu husika ili aweze kukusaidia. Tusikae tu. Na pindi mtoto anapoamka asubuhi, mzazi usikubali mtoto akajiandaa mwenyewe. Kwa upande wa darasa la kwanza, amka, mwandae, mwandalie penseli, angalia madaftari yake. Pia unaweza ukamsindikiza. Kuna sehemu zingine za kuvuka barabara watoto wanagongwa sana. Wazazi tunawaomba kabisa, msindikize mtoto, mvushe barabarani. Unapomvusha basi afike shuleni salama na umwangalie kwa uzuri. Mzazi ndio mwalimu wa kwanza. Tushirikiane wazazi wenzangu. Asanteni.
Kwa majina naitwa Jessica John, nasomea shule ya msingi Kahama B. Hii alama ni alama ya kusimama na hii alama ni alama ya kwenda. Asanteni OpoaTV kwa kuja kutuelimisha kwa hizi alama.
Kwa majina naitwa Baia Saleki, nasoma katika shule ya msingi Kahama B, nasoma darasa 5B. Hii alama inaruhusu watu kwenda na hii alama inazuia watu kwenda.
Kwa majina naitwa Adela Lehman, nasoma shule ya msingi Kahama B, nasoma darasa la 7B. Hii alama inahusu mtu kusimama na hii alama inahusu mtu kwenda. Karibuni shuleni kwetu na tunashukuru TV ya OpoaTV kwa kuja kutuelimisha.
Kwa majina naitwa Rose Bernard, nasomea shule ya msingi Kahama B, darasa la 5B. Hii alama inawakilisha watu kwenda na hii alama inaonyesha watu kusimama na hii alama inawakilisha watu kujiandaa.
Kwa jina naitwa Mariamu Hamisi, nasoma shule ya Kahama B la 5A. Hii alama inaruhusu watu kwenda na hii alama inaruhusu watu kusimama. Asante.
Kwa majina naitwa Jackson Baraka, nasoma shule ya msingi Kahama B, darasa la 7B. Hii alama inawakilisha watu kujiandaa, hii alama inawakilisha watu kwenda, na hii alama inawakilisha watu kusimama. Karibuni shuleni kwetu.
Kwa majina naitwa Baia Saleki, nasoma katika shule ya msingi Kahama B, nasoma darasa 5B. Hii alama ya njano inawakilisha watu kujiandaa. Hii alama ya kijani inawakilisha watu inaruhusu watu, na hii alama nyekundu inawakilisha watu kusimama. Karibuni na mkaribia shuleni kwetu. Tunashukuru TV ya Opoa kwa kuja kutuelimisha na kutufundisha kuhusu hizi alama.
Kwa majina naitwa Kiteda K Samson. Hii alama nyekundu inaruhusu watu kusimama. Hii alama ya kijani inaruhusu watu kwenda. Hii alama ya njano inaruhusu watu kujiandaa. Karibuni shuleni kwetu Kahama B.
Kwa majina naitwa Cecilia Onyango, nasoma shule ya msingi Kahama B, darasa la 6A. Hii alama ya kijani inawakilisha watu kwenda, hii alama ya njano inawakilisha watu kujiandaa, hii alama ya nyekundu inawakilisha watu kusimama. Karibuni shuleni kwetu.
Kwa majina naitwa Lightness Innocent, nasoma shule ya msingi Kahama B, nasoma darasa la 7B. Alama hii inawakilisha mtu kusimama na hii alama inawakilisha mtu kwenda. Karibuni katika shule yetu ya Kahama B. Asanteni OpoaTV kuja kutuelimisha na kutufundisha kuhusu alama za barabarani.
Kwa majina naitwa Cecilia Onyango, nasoma shule ya msingi Kahama B, darasa la 6A. Hii alama inawakilisha watu kusimama na hii alama inawakilisha watu kwenda. Karibuni shuleni kwetu. Tunashukuru TV ya Opoa kuja kututembelea shuleni kwetu. Asanteni.
Kwa majina naitwa Jessica John, nasomea shule ya msingi Kahama B. Hii hapa ni alama ya kuruhusu na hii hapa ni alama ya kusimama. Asante OpoaTV waje kutuelimisha.
Kwa majina naitwa Jasmine Charles, nasoma shule ya msingi Kahama B, nasoma darasa la 4B. Hii alama inawakilisha watu kusimama na hii alama inawakilisha watu nenda.
Kwa majina naitwa Mwalimu Pasco Justin, ni mwalimu katika shule ya msingi Kahama B, nafundisha kwa darasa la 4 na la 3.
Na kwa vitu ambavyo sipendelei sana kwa wanafunzi ni kuonekana wachafu, pia kuwa wazembe katika shughuli za darasani, pia kuzidisha utoro. Na kitu kingine ambacho sipendelei kabisa kabisa ni kutoonyesha ushirikiano kwa walimu. Basi na kingine ningependa zaidi wazazi muweze kuonyesha ushirikiano kwa walimu, muweze kusimamia watoto, muwapatie mahitaji yote ya shule ikiwemo madaftari, kalamu pamoja na uniform za shule ili waweze kusoma vizuri, na mazingira pia kuweza kuwashauri wakiwa nyumbani. Ukiangalia katika mazingira yetu ni ya mjini, ina maana wakiwa wanatoka nyumbani hadi kufika shuleni, tuwape ushauri kwanza namna ya kuvuka barabara, pia namna ya kutoka shule kwenda wapi nyumbani, waweze kusafiri salama na waweze kusoma kwa amani.